22, 22, 23.
Amina. Wake watiini waume zenu.
Ninaanza na wewe Lydia. Kwa mujibu wa Biblia inasema, enyi wake watiini waume zenu wa mtu mwingine. Yaani hakuna namna nyingine yote ya kutii isipokuwa kuuza uhuru. Na nilisema panapokuwa na utii, kuna mtu mwenye mamlaka, na kama hakuna mwenye mamlaka hakuna utii. Nimeeleza vizuri Mungu. Sasa Biblia inaagiza enyi wake watiini waume zenu. Tena haisemi tu kutii, inasema mfano wake ni kama kanisa linavyomtii Kristo. Yaani ukitaka kumtii huyu mume wako, uangalie kanisa la Mungu, uangalie Mungu, watu wa Mungu wanamtii. Kwa mfano, ukitaka kumtii mume wako, angalia jinsi watu wanavyowahi ibada, angalia jinsi watu wanavyotoa maelekezo, wanasema amen. Hivi kushakusikia pasta akasema hapa, Bwana asifiwe, naagiza kesho ni kazi? Hapana, hapana, hapana. Mnasema nini? Amen. Nikisema hivi amen, tafsiri yake ni kwamba huyu anayeongea ni mtu mwenye mamlaka na tunapaswa kumtii. Sasa unapotaka kutii ndio mume wako, angalia jinsi gani washirika wanavyomtii Mungu katika mambo ya Mungu. Anasema kama vile kanisa linavyomtii Kristo, kadhalika enyi wake watiini waume zenu. Sasa huwezi kumtii huyu mtu kama hujawahi kumtii kwanza Mungu. Ukimtii Mungu utamtii mume wako. Usipoweza kumtii Mungu huwezi kumtii mume wako. Kwa mfano, yako mambo kibiblia yanaagizo na si ombi. Kwa mfano, wake kuwatii waume. Aga swala kumtii leo sio swala linahitaji kutafakari. Ngoja nifikirie kwanza, nitaamua kama nitamtii. Hatuhitaji kufikiria, tunahitaji kutii. Amen, amen. Alafu anaendelea anasema, enyi waume pia wapendeni wake zenu. Sasa hapo kuna tofauti kubwa. Mwanaume anapewa kupenda, mwanamke anapewa kutii. Sasa angalia, na huyu mwanamke pia anaambiwaje? Kama Kristo alivyolipenda kanisa, kadhalika ninyi waume wapendeni wake zenu. Sasa tuangalie upendo wa Kristo kwa kanisa ni kwa maana jinsi hii, Yohana 3:16, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee. Maana yake sifa mojawapo ya Kristo kumpenda ulimwengu ni kujitoa. Sasa ili uweze kumpenda Biblia, lazima ukajitoe kwake, ujitoe kwake, uwe tayari kumtunza, uwe tayari kumlinda. Hivi unajua sisi wanaume tumeonewa sana. Wanawake ndio viumbe pekee wanaotarajia kununuliwa mafuta, ila hawatarajii kumnunulia mafuta. Hawa watu wanapenda kupewa, ila hawapendi kutoa. Waelewa sio Mungu? Na ndio maana mwanamume usiponunuliwa chochote kile huulizi, ila mwanamke utasikia hunipendi, hujaninunulia pipi, hujaninunulia gauni la sikukuu. Ushawahi kusikia mwanamke anasema mume wangu hujanunua suruali ya sikukuu? Huwa hawa jamaa hawaangaliani wewe, na kanuni ya wanawake huwa hawajawahi kujitazama, hawajawahi kuangalia, wanajiangaliaga wao wao. Sasa Biblia inasema hivi, kama vile Kristo alivyolipenda kanisa, kadhalika ninyi waume wapendeni wake zenu. Tarajio langu ni kwamba Bwana Doto, utampenda mke wako kama vile Kristo alivyolipenda. Tena unaenda kwa baba mchungaji, washirika watakuangalia wewe, watakuangalia unampendaje nani mke wako, watakuangalia namna gani unajibishana na mke wako, watakuangalia jinsi gani unamtreat mke wako. Ujifunze wewe ni mtumishi wa Mungu. Na ukiona unaangalia sana kupenda, tafuta Biblia, tafuta Kristo alipendaje kanisa. Na yeye sasa ni upendo wa namna gani wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Sasa Yesu alikubali kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Na hiyo naomba nimalizie hapa, maana nataka nimalize. Najiongeleaga mimi binafsi. Mimi Agata, kwenye maisha yangu yote, kuna vitu viwili ukivigusa hautakuwa salama kwenye maisha yako. Jambo namba moja, mimi mtu yeyote atakayejaribu kumgusa mke wangu, yaani kitendo cha kumgusa mke wangu unakuwa umenigusa mimi. Unanisikia vizuri? Ndio maana mimi ndio kati ya watu ambao siko tayari kumuona mama yangu mzazi aliyenizaa mimi anampaka matope mke wangu, siko tayari kwa hilo. Na hata mke wangu anajua hilo, analifahamu.
Na sio anajua, mama yangu mzazi anajua ukitaka ugomvi na Amos, ukitaka ugomvi na Amos umguse Naomi. Yaani huo ugomvi hautaisha leo. Hautaisha nini? Wadogo zangu wanajua. Wadogo zangu wanajua ukitaka ugomvi na mimi umguse mke wangu. Huyu ni mke wangu, sio mke wa familia, sio mke wa mdogo wangu, sio mke wa ndugu zangu, ni mke wangu mimi. Huyu ndio msiri wangu. Huyu hata kesho nikifa, subira, ndio atakayewarithisha watoto wangu mali. Huyu ndio mtu pekee hawezi kuwadhulumu viwanja watoto wangu mimi. Huyu ndio mtu pekee pesa iliyoko benki hawezi kuwanyima watoto wangu. Huyu ndio mtu pekee. Huyu ndio mtu pekee atakayesababisha watoto wangu wawe salama kila siku. Ni kweli sio kweli? Wewe unawapa eti unaenda kuandika viwanja vyako, unampa kaka yako. Niwekee viwanja vyangu hivi. Nimewahi kuona mtu anafariki mwanaume, alimuonyesha mali kaka yake. Kaka yake akasema utanilisia watoto zangu. Anakufa kaka. Kaka dogo yake analisha mali kwa watoto wake, mali zile zote. Mali zile zizi. Hata juzi Jumamosi nilikuwa na kesi moja hapa moja kuja mpaka naomba uniombee. Baba yetu alituachia mali. Sasa zile mali zile kaka ndo alikuwa ameweka tugawie sisi. Kaka amewapa watoto wake wote. Hivi sasa wanataka waganga wanataka kuuana kwa ajili hizo mali. Sema amina kanisa. Mimi nataka nikwambie ndoto, kama kuna mtu ni salama, hey, ni huyu ambaye unakutana naye leo. Huyu ni mtu salama kwenye maisha yako. Na naomba hivi nikwambie. Mimi nawaambia wanaume, chepuka, fanya umalaya wako wote, maliza. Tembea na wazungu na Wachina, Wakorea na Wajapani. Ukimaliza, heshimu mke wako wa ndoa, mwambie Mungu, huyu nitamheshimu. Kuna wanaume wengi ni wajinga sana, ni wajinga mno, ni wapumbavu wamepindukia. Dadi, usije ukawa mpumbavu. Upumbavu ni mwanamke yoyote aliyoko nje ya ndoa yako, hata kama anakufurahisha ni mzuri kuliko mke wako, huo una uhakika. Sasa hivi ukiugua ukavaa pampers ukakaa ICU, my dear, anayekuja hospitali ni Glory. Hawa michepuko wote wataondoka kwa sababu wanakupenda, kwa sababu unawaonga hela unapoenda kulala nao. Sasa unisikilize kwa makini. Wenzio tunasemaga hivi, unacheza kwa jirani, unalala nyumbani. Sasa nyinyi mnachokosea, mnaenda kucheza mnalala huko mazima. Ndio mnachokosea. Mnacheza. Unasema baba mtu wewe unaonyesha watu wafanye uzinzi. Wewe nikwambie, hata tusipoambia watu kama maneno haya, hawataacha kuchepuka. Kuna watu wana roho ya kuchepuka, wanachepuka tu. Ni kweli sio kweli? Kwani swala la kusema hii dhambi uzinzi ni dhambi tumeanza kuhubiri leo? Watu waliacha. Tuambie ukweli, Ezekiel, heshimu mke wako. Vaa hilo bako. Mimi siwezi nikatoka hapo nikaandikisha mali zangu eti kwa mpumbavu mmoja huko nje eti. Eti na kiwanja changu kiko kule anaandikisha mpumbavu. Mimi hapa niliwaambia hivi, mimi kuloga basi talogo. Yaani sitalogo na kuloga hajawahi kutokea. Hajawahi kutokea. Yaani unawezaje kuwa mpumbavu kiwango hicho? Unawanyanyasa watoto wako, wazao mwenyewe kwa mke wako halali uliyemchagua. Unawanyima chakula, unawapa maharage. Unaenda kwa mchepuko unaacha nyama. Mimi sijawahi kuloga namna hiyo. Sijawahi kuloga kiwango hicho cha pumbavu kiasi hicho. Nimekuja kukuambia wewe kijana, acha upumbavu. Unanisikia? Amnipendi. Amnipendi tena. Acha ujinga. Doto. Tunza hii Biblia. Tunza huyu bibi yako, linda kwa gharama yoyote. Mtu wa pili ambaye mimi siko tayari kumwona mtu anamgusa ni watoto wangu. Ukigusa watoto wangu matuma na kufa na wewe. Watoto wangu, mtu mmoja amesema watoto wangu ni urithi wangu, watoto wangu ni sura yangu, watoto wangu ni mali yangu, watoto wangu ndio hatima yangu. Ukigusa, yani katika watu ambao ukitaka kuniona mimi nakuwa mkorofi kuliko wakati mwingine wote, mguse Doreen. Na unajua Doreen ni mtoto wangu wa uzee. Mtoto wangu nimempata baada ya miaka 8 ya ndoa. Imagine miaka 8 ya matokeo ya kusema, uzai, mgumba, sio nini. Alafu mtu anakuja tu, oye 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 oye, mwanangu mimi. Huyo nitafariki naye. Haleluya kanisa. Sema amina kanisa. Unajua haya ndio mambo yamesababisha mtu akabaka huko mtaani. Kwa sababu mtu hana wivu na watoto wake. Unamwacha tu anacheza watoto barabarani. Bahati mbaya mtoto alibakwa na majirani. Kwa sababu wewe hujawahi kujua thamani ya mtoto wako. Mtoto wako ni thamani yako. Lazima uwalinde kwa gharama yoyote. Kwa gharama baba yangu alinilinda, nimekuwa mchungaji leo. Baba yangu alinilinda. Unafikiri nimekuwa pastor kwa sababu ya malezi ya kijamii? Baba yangu, mama yangu walifanya kazi kubwa. Mimi nilikuwa pastor na miaka 19, 19 kwa pastor. Nilikuwa mchungaji, niliongoza kanisa. Toka na miaka 22 nimekabidhiwa kanisa.
La Iringa. Na sio sasa kukabidhiwa. Mimi sijakabidhiwa kanisa miaka 22. Naoa miaka 22. Na mimi sikuoa kwa kutaka, mimi nilioa kwa lazima. Wazee wangu walinifuata wakaniambia wewe kwa mchungaji, majaribu ni mengi, oa. Kwa hiyo nikaoa kwa sababu mzee alisema nioe, nikaoa. Nilipooa, sema mimi na kanisa. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Miaka 22. Leo ni miaka 17 ya huduma. Nilikuja Iringa, hakuna mtu aliyeokoka, simjui mtu yoyote. Leo Agato amekaa hapo ananiambia ni mchungaji. Ni kwa sababu wazazi walilinda hatima ya malezi yangu, walipigania malezi yangu, walinilea katika njia iliyosawa. Niliwahi kuambia wazungu hawakuniacha nirudi nyumbani usiku. Ilikuwa ni mwisho saa 11. Tulikuwa tunawekewa mipaka. Unalea mtoto wako, una mipaka naye, unamwacha na watu wote. Anazunguka mitaa ya tatu. Alafu unategemea kesho upate kiongozi, waziri, upate mbunge, upate bibi na maliza chuo kikuu. Na ndio maana wengine watu wengi mkifika saa 7 tu mimba. Hivi unafahamu mtoto kupata mimba ni uzembe wa mwanamke? Unafahamu hilo? Ni uzembe wa wazazi. Unaniambia oh sawa baba hujui. Nisikilize. Tunapaswa kupambana mpaka tone la mwisho la damu. Hata ikitokea mtu anaibika, hata Mungu anasema mwanangu, nikupe mkono huu wa shirika, ulifanya kazi nzito. Lakini watu wengine wanashika mimba barabarani kwa sababu malezi mabaya, uangalizi mbovu, wazazi wajue kuzaa. Na kuna msemo wa Kiswahili unasema kuzaa sio kazi, kazi ni kulea. Mnaenda kwenye familia mtapata watoto sasa. Na waambia hapo kanisani hapo, miaka huko nyuma nilikuwa naambia watu, sasa hivi ndio sijaona naona sasa kina wako wamezaa kana Loveness pale, kina Leila Kirusi, katoto kazuri kananukia. Miaka ya nyuma kuna watu walikuwa wanazaa ndani. Kama kabinti ka miaka 23 kamezaa. Kananuka mikojo, kakiwa mikojo nuka. Unamuuliza binti huyu vipi? Vipi? Ni kwa sababu hakufundishwa usafi. Na maisha kama ya Iringa, Iringa maji yapo kila kona, kila nyumba ni maji. Mtu anuka mikojo, ni aibu, ni uchafu uliopindukia. Sitarajii kuona Lydia eti wenzake kesho kutwa tu unanuka mikojo ya mtoto. Umezaa mtoto mmoja tu, maziwa yameshuka yako kule, yameninginia huko, yanafanya hivi. Asante Yesu kwa wema wako. Hapana, nenda ukajitunze, nenda ukaendelee kuwa binti wa heshima. Na niwaambie tu maneno haya yatawasaidia wamama, sisi wanaume, sisi wanaume, sisi wanaume, sisi wanaume, semeni sisi wanaume. Haleluya kanisa. Vizuri vizuri. Watu wananukia nukia, wanajua kusuka, hata maziwa yamesimamishwa vizuri. Sema amina kanisa. Sasa nyinyi mkishaolewa mnaning'inizaga, yanatembea namna hii, asante Yesu. Hapana ndugu zangu. Na ndio maana kuta basi wewe mume wangu ameenda nje ya ndoa. Ameenda nje ya ndoa, alikuwa anakuoa, alikuona umenyoka. Unaongea lugha ya star. Wakati unatongozwa Lydia habari. Sasa hivi unaambiwa Lydia sasa. Sasa nyinyi mnajisukaga. Mnajisahauki. Sasa hivi unaona kwa sababu ni mrefu mmelingana mlango unaweza kupokea. Wewe mwanaume ambii wewe. Mwanaume kuna lugha unatakiwa utumie umwambie. Wewe nategemea mnaenda kuwa familia bora. Na nikifika Kahama, nitakapokuwa nikiwatembelea Kahama, mimi ni sababu moja, mimi na uchafu ni kitu tofauti. Na hata wachungaji wangu wanajua, hata nikiwa ziarani kwenye makanisa kila mwaka, kama hivi mwezi wa 7 naanza ziara, nikiwa ziarani Matumbi, mchungaji mchafu huwa silali kutoka kwake, sili naagiza hotelini nakula huko huko, sili chakula.